Uwete ukakuachilie kwa jina la Yesu. Yale yote ambayo ulisaliwa ndani yakakuachilie kwa jina la Yesu. Kumbe kuna roho zinatuzuia. Haleluya! Kuna tu roho zinatuzuia tulisaliwa ndani, si kwa sababu tumekosea mahali. Huyu jamaa hakuwa amekosea mahali. Haleluya! Angalia, inakuambia alisaliwa akiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Leo tu roho ambazo ulisaliwa nazo, uwete ambao ulisaliwa nazo, ulisaliwa nao ukakuachilia kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kila uwete ambao ulisaliwa nao, ama wanaweza fikiria naongea yangu, nitarudia Matendo ya Mitume 14 mstari wa 8. Huko Listra palikuwa na mtu mmoja mdhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Angalia, kabisa inamaanisha nini? Hajaenda kabisa kutoka tumboni mwa mamaye. Haleluya! Inaweza kuwa uko mahali hapa na kutoka kwa tumbo ya mama yako kuna roho ulisaliwa nazo ya kwamba hutaendelea, ya kwamba hutakuwa na ndoa, ya kwamba yani kuna uwete umekushika, ya kwamba hata hutakuwa na uzao. Lakini kuanzia sasa, angalia huyu mtu kwa kusikiza tu Paulo akinena, vile unanisikiza hivi, wacha tu Bwana akaachilie hiyo neema ambaye aliachilia kwa huyu mtu akatembea. Pia wewe kuanzia leo vitu zako zikatembee kwa jina la Yesu. Chochote kilichokwama kwa maisha yako, kama ni maendeleo, kama ni masomo yako ama masomo ya watoto wako, ikatembee kwa jina la Yesu kuanzia sasa. Kama ni ndoa ilikwama, kuanzia sasa ikatembee kwa jina la Yesu. Sijui kama unanipata, kwa sababu Biblia inatuambia na huyu, angalia mstari wa 9, mtu huyu alimsikiza Paulo alipokuwa akinena. Alimsikiza Paulo, hata hakuombewa. Mtumishi wa Mungu haituambia aliombewa, alimsikiza Paulo alipokuwa akinena. Haleluya! Vile unasikiza tu hivyo, wacha Roho wa Bwana yule ambaye aliponya huyu mtu akashuke kwako kuanzia leo, vitu vikatembee kwa jina la Yesu. Kama uko na huduma na ilikaa kama kiwete, haleluya, unaimba tu mahali hapo, haujaibadilisha.